Je m'appelle Mobutu. Je suis rentré pas pour m'occuper des intérêts de Mobutu, ni de la fortune de Mobutu, comme vous l'écrivez de temps en temps, mais des
Langu jina naitwa Christogon Patrick Ngoloki, msimulizi na mwandaaji wa makala hii. Leo rafiki, nitakwenda kutumia msemo wa Kiswahili ambao husema maskini akipata basi huliambwata. Najua msemo huu sijaumaliza mpaka kwenye kona yake ya mwisho, lakini natumai umenielewa kwa uzuri kweli kweli. Leo ninakwenda kuzifungua ama kukusimulia kurasa za Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, kiongozi aliyotoka katika maisha ya kimasikini na ufukara wa kila aina, lakini baadaye kweli alilia mbwata. Mobutu alinyakua madaraka ya mtutu wa bunduki akisaidiwa na shirika la kijasusi la Kimarekani CIA, na ilikuwa ni Novemba 25 mwaka 1965. Nyakati hizo Mobutu Sese Seko alikuwa ni barobaro, kijana tu wa miaka 35 ya kuzaliwa. Mobutu aliishi maisha ya anasa na kufuru za kila aina kwenye ardhi ya nchi iliyokuwa inanuka harufu mbaya ya umasikini na ukapuku wa kutupwa. Embu rafiki, fikiria eti kwenye nchi ambayo hakukuwa na shule za sekondari zaidi ya 200 na huduma za afya nazo zilikuwa ni mbovu kwenye maeneo mengi. Nyakati hizo Wakongomani wengi walikufa kwa kukosa huduma za kiafya, lakini pia maji na chakula navyo vilikosekana maeneo mengi ya nchi ya Zaire almaarufu kama Kongo hii leo. Sasa kwenye nchi kama hiyo, eti rais wake alimiliki kasri la karne ya 16 huko Spain, nyumba ya anasa mtaa wa Foch, Paris Ufaransa, na hekalu la vyumba 32 huko Uswizi. Lakini pia Mobutu Sese Seko alikuwa na majumba mengine ya hatari Italia, Ureno na baadhi ya miji mingine kadhaa barani Afrika. Mobutu pia alijenga ngome kubwa kwenye mji alizaliwa Gbadolite, uliopo kaskazini mashariki mwa nchi ya Zaire almaarufu kama Kongo hii leo. Ngome hiyo ilikuwa na ukubwa wa kutosha kweli kweli. Kulikuwa kuna anasa za kila aina, kiwanja kikubwa cha golf na swimming pool kubwa na baa maalum kwa ajili ya kumburudisha Mobutu Sese Seko wakati akimwagilia moyo. Mobutu Sese Seko wala hakuishia hapo rafiki, aliendelea kufanya anasa na kufuru kwenye ardhi ya nchi ya Zaire. Mobutu hakuona shida yote ya kujilipia usafiri binafsi wa ndege kutoka nchini kwake Zaire mpaka Paris Ufaransa, na safari zote hizo eti ni kwa ajili tu ya kwenda kununua nguo, viatu, marashi na mvinyo wa bei mbaya kutoka Paris nchini Ufaransa. Nywele za Mobutu zilikuwa zikiota hapana shikwa na vinyozi janja janja wa chini ya muti ya Curtain Saluni. Mobutu Sese Seko alisafiri mpaka Ubelgiji kwa ajili tu ya kwenda kunyoa nywele zake. Watoto wa Mobutu nao walikula bata chini ya mwamvuli wa urais wa baba yao, maana walisafiri kwa ndege kila siku kwa masaa kadhaa hivi kwenda shuleni kwao Paris Ufaransa, na kisha ndege hiyo ikawa inawasubiri na kuwarejesha tena nyumbani kwao nchini Kongo Zaire. Yaani hii kitaalamu inaitwa kula unakula Ulaya ila kulala unalala Afrika. Na unafikiri basi Mobutu aliishia hapo rafiki? Hapana, maana hata katika ziara zake za nje ya nchi Mobutu Sese Seko nako alifanya kufuru za hatari. Mobutu akiwa nchini Ufaransa nako hakuona shida yote ya kukodi ndege kubwa iliyojulikana kwa jina la Concorde iliyokuwa inampeleka sehemu yote aliyoitaka duniani, yaani iwe China, Ulaya au hata angesema anataka kwenda na ndege katubuka Kigoma kutoka Paris Ufaransa angepelekwa, au Mrabani Ifakara, Mobutu angepelekwa tu tena kwa gharama yote. Na ikumbuke safari na anasa zote hizo Mobutu Sese Seko hakutembea peke yake, alitembea na wapambe wake nuksi, wale bosi ukifa hauozi, tajiri hauna baya, machawa hawa zaidi ya 100 hivi. Mmoja ya wasaidizi wake alikiri hili na kusema kuwa mwaka 1982 waliwahi kutembea na begi la kuburuza, na kwenye begi hilo palisheheni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2 hivi ambazo ukizichenji kwa fedha ya Tanzania ni zaidi ya bilioni 5. Na pesa hizo eti walitembea nazo tu kwa ajili ya kwenda kutanua kwenye eneo la Disney World Florida nchini Marekani. Unaambiwa siku hiyo bwana mkubwa Mobutu Sese Seko alikula bata hatari mpaka wazungu wakaanza kumwekea jicho kengeza, maana Mobutu alikuwa anatumia vibunda, tena vibunda taslim tu kwa ajili ya kula bata. Mobutu aliporejea nchini kwao Kongo Zaire, yeye alikuwa wala hata hataki mambo mengi, alikuwa anakula bata na anasa kwenye meli yake binafsi aliyoita MV Kamanyola. Meli hiyo ya MV Kamanyola ilikuwa ina kazi moja tu ya kumzungusha bwana mkubwa Mobutu Sese Seko kwenye maji na upepo mwanana wa mto Kongo. Ndani ya meli hiyo basi Mobutu Sese Seko nafikiri alikuwa na watu wa maana? Hapana, alikuwa na vidada Bichi tu, tena vidangaji vya mjini. Vidada hivyo vilikuwa vinavaa nguo za nusu tupu. Kazi yao ilikuwa ni kumpa raha Mobutu Sese Seko na baadaye kula na kunywa chakula na mvinyo kutoka Ufaransa. Hii ilikuwa ni zaidi ya chizi kapewa rungu, anampiga anayetaka. Mobutu Sese Seko yeye na anasa walikuwa damu moya. Lakini pia miamala ilikuwa inasoma kwa mapesa lukuki aliyokuwa ameyaficha kwenye akaunti za mabenki huko Uswizi. Zaidi ya hapo pia Mobutu alikuwa na hisa nyingi za kibiashara barani Ulaya. Jarida maarufu duniani la Forbes liliwahi pia kumtaja kuwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga ni miongoni mwa madikteta matajiri kabisa kuwahi kutokea hapa duniani. Aliyemroga Mobutu hajulikani mpaka hii leo, maana akili zake alikuwa anazijua mwenyewe. Wazungu hao walimwona Mobutu kama kiongozi muhimu na rafiki kwao aliyeweza kukubali wimbi zito la itikadi za ukomunisti ndani ya Zaire. Wakati huo Mobutu Sese Seko anakula raha zote hizo na anasa, huku nyuma nchi yake ilikuwa inazama kwenye lindi la umasikini na hali ya kukata tamaa miongoni mwa wananchi katika nchi yake iliongezeka maradufu zaidi. Yaani ni kama wananchi wake walikuwa wanaimba wimbo mmoja na kundi la Mabaga Fresh, ile tunataabika tunasurubika, ndio wimbo ambao ulirandana na maisha ya watu wengi wa Zaire nyakati hizo. Maana maisha yao ilikuwa ni joto, hasira, mtaani pesa hakuna, mishahara wafanyakazi wa serikalini nayo haikulipwa. Mobutu wala hata hakujali. Na siku moja aliongea hadharani kwa kusema kuwa wafanyakazi wa serikali waliigiza kama wanafanya kazi, wakati serikali nayo iliigiza eti kama inawalipa. Hotuba yake nyingine kituko ilikuwa ni ile ambayo aliwaambia askari, ya nini mlalamike ya kuwa hamna pesa mfukoni wakati mna bunduki mkononi? Je, hawa wasio na bunduki mikononi walalamike kwa kusaidiwa na nani? Kinywa cha Mobutu bana kilikuwa kitayari kuongea neno lolote na asitokee mtu yoyote kumfanya kitu chochote, maana kila aliyempiga Mobutu Sese Seko kimawazo au kisiasa, basi adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kwa mfano, kati ya wengi walionyongwa mbele ya umati wa watu kwa amri ya Mobutu Sese Seko ni pamoja na aliyekuwa waziri mkuu nyakati hizo Evariste Kimba na mawaziri wengine watatu, Jerome Anai ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi, Emmanuel Bamba ambaye alikuwa ni waziri wa fedha na Alexander Mahamba ambaye yeye alikuwa ni waziri wa nishati na madini. Wanaume hawa walinyongwa Mei 30 mwaka 1966. Mobutu alisema walikuwa wanataka kufanya njama za kumpindua, hivyo Mobutu alifanya tukio hilo la kutisha kweli kweli, eti iwe kama funzo kwa halaiki iliyojitokeza katika mauaji hayo na iwe ni fundisho kwa kila atakayemsaliti Mobutu Sese Seko. Miaka 20 ya urais wa Mobutu Sese Seko ilikuwa ni umasikini na umwagaji wa damu ndani ya nchi ya Zaire. Yaani kwa Kiswahili cha Wakongomani wanasema bali mwaika damu. Waswahili husema mbwa usiyemlisha mnofu huwezi kumtuma. Ndiyo, kwani jeshi la Zaire likaanza taratibu kuvurugika na vuguvugu la kupinga utawala wa Mobutu ukaanzia ndani ya wanajeshi. Nchi ikawa haieleweki. Kwa kifupi, nchi ikaanza kumshinda Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Chama cha upinzani cha nchi hiyo kikasema hapa ndipo tulipokuwa tunakusubiri bwana mkubwa Mobutu Sese Seko, kwani wakaanza kupiga misumari ya kisiasa na kuambia wananchi Mobutu Sese Seko hatufai, hatufai, hatufai na atatupeleka hivi mpaka lini? Na hapo ndipo vuguvugu la wiki ya sitofahamu la kisiasa nchini Zaire likapamba moto, moto uliomfanya Mobutu Sese Seko kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani kwenye nchi hiyo. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mapema tu ya asubuhi, Mobutu alilazimika kumtaja kiongozi wa muda mrefu kutoka kambi ya upinzani Etienne Tshisekedi kuwa waziri mkuu wa nchi ya Zaire. Hii kwa Mobutu haikuwa nzuri hii, maana Mobutu hakutaka mtu yoyote awe juu zaidi yake. Embu rafiki, fikiria rais ambaye eti alitoa amri ya kabla ya taarifa ya habari kwanza kuonyeshwa kwenye TV yoyote ile nchini kwake, basi lazima picha yake ionekane kwanza, tena akishuka kutoka mawinguni, huku wimbo wa kumsifia uliojulikana kama Mobutu Dekadite ukipigwa. Lakini pia bwana mkubwa Mobutu Sese Seko, kama wewe ni mwandishi wa habari, hapana kumuita mheshimiwa, inatakiwa umwandike kwenye gazeti lako ama kwenye taarifa yako ya habari kwa jina la mtukufu Mobutu Sese Seko. Ama hakika Mobutu Sese Seko alikuwa chizi, kiongozi, tena mlevi na mlafi wa madaraka. Mobutu Kuku Ngbendu wa Za Banga, mambo hayakuwa mazuri kwake, maana mwaka 1997 majeshi yalikuwa yako chini ya Laurent Desire Kabila yakamng'oa Madarakani Mobutu Sese Seko, na hii ikamfanya Mobutu akimbie nchi yake na kwenda kuishi nchi ya Togo. Na baadaye Mobutu Sese Seko akiwa hoi bin Taban kwa maradhi ya kansa ya tezi dume alihamia nchini Moroko mwaka wa 1997. Mobutu Sese Seko, mboni za macho yake zikafumba na pumzi ya uhai wake ukakata. Mobutu Sese Seko umauti ukamkuta akiwa katika nchi ya Moroko. Nimejifunza mengi sana kwenye kurasa za maisha ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, ya kuwa marafiki na machawa tunakuwa nao ingali tu hai au tukiwa tuna kitu. Maana licha ya Mobutu kutembea na wapambe wake nuksi vikaragosi kwenye msafara wa magari ya kifahari kwelikweli, Mercedes Benz zikikatiza mitaa ya Kinshasa, Brazzaville, Lubumbashi na maeneo yote ndani na nje ya nchi ya Zaire, lakini Mobutu Sese Seko alizikwa na watu wasiozidi 15. Sitaki kuelezea sana. Nachojiuliza zaidi ni wale wapambe wake nuksi vikaragosi wako wapi au walikuwa wapi nyakati hizo? Lakini zile totos na bebes zote ambazo alikuwa anakula nazo raha, mvinyo, chakula kutoka Paris nchini Ufaransa kwenye meli ya MV Kamanyola, nazo zilishindwa kwenda kuhudhuria kwenye mazishi ya bwana mkubwa Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga. Lakini nimejifunza pia, unapokuwa una pumzi punguza tambo, maana Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga yeye alijiita mtukufu. Mtukufu huyo vipi? Kafa na kuzikwa kama tu mtu wa kawaida. Kristogon, punguza maneno, marehemu asemwi. Hayo ndiyo maneno ambayo yananijia kichwani. Tutaonana tena kunako majaliwa yake Mwenyezi Mungu muumba ardhi, mbingu na nchi na vyote vilivyomo humu ndani. Mimi jina langu naitwa Kristogon Patrick Ngoloki.
Je m'appelle Mobutu. Je suis rentré pas pour m'occuper des intérêts de Mobutu, ni de la fortune de Mobutu comme vous l'écrivez de temps en temps.